Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwendelezo wa darasa yetu kama ilivyokuwa kawaida ya kitabu Sharhu Usul al-Iman, silsilatu Sharh ar-Rasaili, Sharh Usul al-Iman. Darasa yetu ikitujia kila siku ya Jumatano sana muda kama huu. Darasa lililopita tulikwamia kwenye hadithi inayosema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala. Tulikwamia kwenye hadithi hii inasema huteremka Mola wetu mtukufu kila lailatin, kila usiku, ila samai dunya, katika wingu wa dunia, hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, pale tu inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku. Yaqul, Allah kiteremka anauliza, anasema man yad'uni fa astajiba la, hivi katika nyie waja wangu nani anayeniomba nimuitikie? Man yasaluni fa u'tiya, nani ananiomba haja fulani nimpe? Man yastaghfiruni fa aghfira la, nani ananiomba msamaha nami nimsamehe? Hadithi muttafaqun alayh. Sasa hadithi tulieleza baadhi ya maelezo, lakini wanakimbilia kwenye kukanusha sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na hii katika sifa yake Allah kuteremka. Hasa kuhofia kumfananisha na viumbe vyake, wakakanusha, wakafanya ta'wili, wakasema hapana, Allah hateremki, bali kinachoteremka ni amri yake. Tukasema wa hadha ta'wilu yuawiluna hadha alhadithi biqawlihim, hii ta'wili ambao wanaofanya kwamba hapana, Allah hateremki, kinachoteremka ni amri yake, wanasema innama yanzilu amruhu ila samai dunya, kinachoteremka ni amri yake katika wingu wa dunia. Wa nahnu naqul, sisi tunasema kwa wajibu wao, nasema halil amru alladhi awalu bihi nuzulu yaqul, je, amri ambayo waliyefanyia ta'wili inateremka, je, huwa inaweza kusema man yad'uni fa astajiba la, nani anayeniomba ni muitike? Amri inaweza kasema hivyo? Amri inaweza kazungumza hivyo? Kama haiwezekani, basi ni yeye mwenyewe Allah uteremka, kwa sababu kiakili haiwezekani amri ikazungumza ikasema kwamba nani ananiomba nimuitikie, haiwezekani. Na kama haiwezekani, basi ni yeye mwenyewe Allah huwa anateremka katika wingu wa dunia. Wabaadhuhum, kwa kumalizia maelezo ya hadithi hii, wabaadhuhum, na baadhi yao katika wale ambao wanafanya taawili kwenye hadithi hii na zinginezo, yuridu shubhatan ukhra, huwa wanaleta shubha nyingine. Hii ni shubha, kusema kwamba inayoteremka ni amri yake, hii ni shubha. Sasa kuna wengine huleta shubha nyingine, wanasema katika hadithi hii, wayaqulu thuluthu layli al-akhir yakhtalifu biikhtilafi alaqalim, ile theluthi ya mwisho huwa inatofautiana kwa kutofautiana baadhi ya sehemu. Kuna muda mwingine ile theluthi ya mwisho ni saa 10, kuna sehemu nyingine ile theluthi ya mwisho ni saa 11. Sasa inawezekanaje Allah akateremka katika huku na huku na ilikuwa sehemu hizi muda inatofautiana? Hii ni shubha ambayo kwamba wameileta. Tuijibu kwa kusema naqulu, tunasema inna haulai, hakika hawa watu wanasema kwamba nyakati zinatofautiana kwa kutofautiana sehemu. Tunasema inna haula, hakika watu hawa yabhathuna fi umuri, wanapekua mambo, lam yukallifuhum Allahu bilbahthi fiha, wanapekua mambo ambayo Allah hakuwakalifisha wapekue ndani yake. Yeye akasema anateremka, hakuamini mwezi kupekua kwamba kuna mambo kutofautiana katika baadhi ya sehemu, nyakati zinatofautiana. Hakuambieni mpekue hivyo, wala hakuwakalifisha mfanye hivyo. Falladhi khalaqa al-layla wan-nahar, yule ambaye ameumba usiku na akaumba mchana, wa khalaqa al-aqalima, na akaumba hizo sehemu ambazo huwa zinatofautiana, qadirun ala an yanzila nuzulan yaliqu bijalali, huyo ana uwezo wa kuteremka ambapo kunafungamana na utukufu wake, mata shaa, wakati wote anapotaka, wa kaifa shaa, na namna anapotaka, subhanahu wa ta'ala, Allah mtukufu. Fallahu jalla wa ala, Allah mtukufu, qadirun ala kulli shay'in, ni muweza juu ya kila kitu, hata kama nyakati zikatofautiana, huku saa 10 huku saa 11, Allah ni muweza wa kila kitu. Fahuwa subhanahu akhbarana, yeye mtukufu ndiye anatueleza kwamba habari hizo, annahu yanzilu, kwamba yeye anateremka. Fanaqul, basi tunasema yanzilu sawaun, huwa anateremka sawa sawa. Ikhtalafa al-lailu, usiku katofautiana, au ikhtalafat al-aqalimu, au sehemu zikatofautiana. Wallahu ta'ala a'lam. Pamoja na hayo yote, yeye ndiye anatuambia kwamba yeye huteremka. Usiku umetofautiana, nyakati zimetofautiana, sehemu zimetofautiana. Hilo sio la kwetu, tuangalie katuambiaje, mteremka, tufuata hilo. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, tuendelee mbele. Hadithi nyingine, hadithi kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhi za Allah zimwendee, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, jannatani min dhahabin aniyatuhuma wama fihima, kuna pepo ambayo ndani yake imetengenezwa kwa dhahabu. Ndugu zangu, maneno haya nisha kuyasema na yasema tena, peponi bwana kuzuri, ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, macho hajapata kuona uzuri wake, masikio hajapata kusikia uzuri wake, wala hata moyo wa mtu haujapata kuhisi uzuri wake. Huwezi kuingia sehemu pazuri kwa sema peponi panafanana mahala hapa, hapana, hakuna. Kutokana na uzuri namna pepo Allah alivyoiumba na kuipamba. Tena kwenye hadithi, pepo Allah huwa anaipamba kila siku na moto huwa anaokoka kila siku. Sasa sisi cha muhimu ni kitu kimoja, tufanye juhudi ya kufanya matendo mema tukaingie huko. Ni ajabu sana mtu asikie uzuri wa pepo yanayopatikana ndani yake ni mazuri gani, ayasikie hayo kisha asiwe na hamu ya kuingia huko, na hamu haiji hivi ila kwa kufanya matendo mema. Na mtu asiusikie moto na mabaya yaliyo ndani yake na machafu na tabu, mateso yanayopatikana ndani yake katika moto, kisha asiukimbie. Na kukimbia moto ni kufanya matendo ambayo kwamba atakukimbiza na kukutoa katika kukuepusha na moto. Sasa hadithi yasema, hadithi na aliyoma, hadithi ambayo kama tunaanza nayo leo yasema, jannatani min dhahabin aniyatuhuma wa ma fihima, kuna pepo ni ya dhahabu, imetengenezwa kwa dhahabu, tena Kama ni vyombo vyake vya dhahabu, kila kitu ambacho kinapatikana ndani yake ni cha dhahabu. Wajannatani min fiddatin aniyatuhuma wama fihima, na kuna pepo ambayo imetengenezwa kwa fedha, yani material yake ni material ya fedha, vyombo vyake ni vya fedha, lakini kinachopatikana ndani yake pia ni kila kitu ni cha fedha, material yake. Wama baina alqaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim illa ridau alkibriya ala wajhihi fi jannati adnin, rawahu al-Bukhari. Kisha Mtume akaendelea kusema wama baina alqaumi, na kati ya watu, wa baina an yanzuru ila rabbihim, na kati ya kumwangalia na kumtizama Mola wao, illa ridaul kibriya, isipokuwa kuna pazia kati ya watu na kumuona Mola wao, kama tulivyosema katika darasa iliyopita, kuna pazia ala wajhihi, katika uso wake, fi jannati adnin, katika pepo ya Adn. Alhadith kama tulivyosema, kama qulna, rawahu al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari. Sasa hebu njoo katika sharh tuangalie maelezo gani katika hadithi hii wanachuoni wametoa. Aljannatu kathira, pepo ziko nyingi sana. Pepo sio moja, pepo sio moja kwamba watu wote wanaingia katika pepo ya aina moja, hapana. Kuna hii ya dhahabu, kuna hii ya fedha, lakini aljannatu kathiratun, pepo ziko nyingi. Faunaka jannatu adnin, kuna pepo ya Adni, wa jannatul firdaus, wa jannatun naim, wa hunaka jinanun kathira, kuna pepo nyingi tu zaidi ya hapo. Wa alaha alfirdaus, lakini pepo ya juu kabisa kuliko zote ni pepo ya Firdaus. Wa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadith, idha sa'altumullaha fasaluhu alfirdausa, mkimwomba Allah pepo au mkipata fursa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, fasaluhu alfirdausa, muombeni ile pepo ya Firdaus. Ukitaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ukitaka umuombe pepo janna, fasaluhu, Mtume anasema muombeni alfirdausa, fasaluhu alfirdausa, muombeni ile pepo ya Firdaus. Wa alaha fa innahu awsatul janna wa a'la aljanna, kwani hiyo ni pepo ya kati, lakini ni pepo ya juu kabisa. Wa fawqahu arshu rahman, juu tu ya hii pepo kuna arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hii pepo ya Firdaus imepata nafasi ya kukaa chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Juu yake tu kuna arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu tufajjaru anharu aljanna, na kwenye hii pepo ya Firdausi ndio hububujika mito ya peponi. Unajua peponi kuna mito, kuna mto wa asali unatoka, kuna mto wa maji matamu kwelikweli, min ma'in ghairi asin, maji matamu mno, na kuna mito ya maziwa laban lam yataghayyar ta'amu, wa anharu min khamrin ladhatin lisharib, paka kuna mito ya pombe. Unashangaa namna gani pombe peponi? Pale kuna pombe peponi kule, lakini ile pombe ni ladhatan lisharibin, ina ladha, ina tamu kwa watu wenye kuinywa. Sio kama pombe hii pombe ya mtu anywa anamuondoa akili yake, inaondoa fikira zake, inamletea madhara. Ile ni pombe maalumu, imeitwa kwa jina ya pombe, lakini kama si pombe kwa sababu haiondoi akili, ni tamu kwa watu wenye kuinywa, ina ladha watu wenye kuinywa. Mito yote hii tufajjar min, inabubujika kutoka kwenye pepo ya Firdaus. Mito yote inatokea hapo. Tayib ya ikhwan, tayib. Walijinanu makhluqa, pepo zote zimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faminha ma huwa makhluq min dhahabi kullihi bianiyatihi wa ma fihi, kuna pepo nyingine imeumbwa kutokana na material ya dhahabu, vyombo vyake na vyote ambavyo viko ndani yake. Walijinanu wa minha ma huwa makhluq min fiddatin aniyatuhu wa ma fiha, na kuna pepo nyingine imeumbwa kutokana na madini au na material ya fedha, vyombo vyake na vilivyomo katika pepo hiyo. Walmu'minuna yanziluna fil jinani bihasbi a'malihim. Piga mstari hapo, satir, piga mstari hapo. Walmu'minuna yanziluna fil jinan, na waumini watateremka kuingia peponi Bihasbi a'malihim, kwa kadiri ya matendo yao. Kama matendo yako ni mengi, basi utakuwa sehemu ya juu. Kuna wengine watakuwa chini, lakini angalau basi wako peponi. Lakini kuna wengine watakuwa juu kwa kadiri ya matendo yao. Sasa je, mimi nakuuliza swali wewe ambaye unanisikia maelezo haya, je, matendo yako yanakutosha kukupeleka katika pepo ipi? Au matendo yako yanakutosha kukupeleka peponi? Hii swali mimi nakuuliza, lakini hebu jiulize mara mbili mbili. Matendo yako ambayo uliokuwa nayo mpaka sasa hivi, Allah akisema pap, anachukua yakbidhu ruhak, unakabidhi roho yako kwa Mola wako kwanza muda huu. Matendo yako uliyofanya yanakutosha kupeleka peponi? Je, na ni pepo ipi? Sababu pepo ina matabaka, ina madaraja. Daraja gani ambalo utakuwa humo? Nikupeni mfano mmoja tu. Nikupeni mfano mmoja. Mtume alayhi salatu wasalam anasema siku ya kiyama mtu ataambiwa asome Qur'ani, iqra wartaq waratil kama kunta turattil fi dunya fa inna akhira manzilatik inda akhir ayatin taqra'uha. Mtume anasema mtu ataambiwa soma Qur'ani kama ulivyokuwa unasoma duniani. Soma Qur'ani, atakuwa anasoma kila anaposoma aya anapandishwa daraja. Yaani mwisho wa daraja lake ni aya ya mwisho atakayosoma, ndo ameishia hapo, ndo daraja lake limeishia hapo. Una Qur'ani kiasi gani ya kupandisha daraja? Kiasi gani una? Kama huna, chukua hatua ndugu yangu mapema, soma Qur'ani, jifunze Qur'ani. Mtume kashasema jambo, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah atawanyanyua watu kupitia hii Qur'ani daraja za juu mno, na wengine atawashusha chini. Wale ambao walikuwa ni watu wa Qur'ani, Allah atanyanyua daraja za juu kabisa. Ambaye si watu wa Qur'ani, hana muda wa kuona Qur'ani. Inaweza kama mtu kapita mwezi, miezi, hata Qur'ani kushika kusoma aya mbili, hana muda kama huo, atashusha chini kabisa, chini kabisa, chini. Wewe utakuwa katika watu gani? Watakaonyanyuliwa au watakaoshushwa? Lazima tujiulize mapema maswali kama na tuchukue hatua. Soma Qur'an. Hivi kitu gani? Kitu gani kinachokufanya usisome Qur'an? Kitu gani? Hivi ukijiuliza kuna kizuizi gani kinakuzuia kusoma Qur'an? Kuna tatizo gani kusoma Qur'an? Fa inna manzilatak inda akhir ayatin taqra'uha, daraja lako na manzila yako ni ile aya ya mwisho ambayo kwamba unaisoma. Aya yako ndio ya mwisho ndio imeishia hapa, na manzila yako ndio imeishia hapo. Upande tena ndio mwisho wako hapo. Wenye Qur'ani nyingi wanaendelea kupanda mbele, wewe ndio umeishia hapo bwana, ndio mwisho wako, ndio urefu wa kamba yako. Kama mnasemaga bwana, hata mbuzi pia anakula urefu wa kamba yake, ndio hapo sasa. Kwa hivyo walmu'minuna, na waumini, yanziluna fil jinan, watashuka peponi, bihasbi a'malihim, kwa kiasi na kwa kadiri ya matendo yao. Jitahidi ndugu yangu, jitahidi sana ndugu, fanya sana matendo mema yawe mengi, usiridhike na mambo kwamba umeyafanya kwa yanakutosha. Fanya ya kutosha ili siku ya kiyama iende kakusaidie kuingiza peponi, na kwa kadiri ya matendo yako ndivyo utakavyoingia peponi. Fa fil hadith, kwenye hadithi ambayo tumeiona, ithbatu aljinan, kuna kuthibitisha pepo nyingi kabisa. Wa hiya min umuri al-akhirah, ni katika matendo ya akhira. Wa min ilmi al-ghaib, ni katika ilmu ya ghaib alladhi la ya'lamuhu illa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hakuna anayejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fanu'minu biwujudi aljanna, tunaamini kuwepo kwa pepo ipo. Kuna kitu kirahisi sana cha kujua kwamba pepo ipo. Mtume alayhi salatu wasalam alivyoenda Isra na Mi'raj, tena katika mwezi huu wa Rajab, katika kauli ambayo kwamba zina nguvu. Ingawa kuna akwali zingine zinasema kwamba nje ya Rajab. Ni kauli ambayo wengi wameichukua katika mwezi wa Rajab, huu mwezi tuliokuwa nao, Mtume alipandishwa kwenda Mi'raj, Isra na Mi'raj. Hii safari ya ajabu kabisa ambayo ilikuwa ina matukio mengi mno Mtume aliyahadithia. Anasema Mtume alichungulia motoni, faraitu fi nar fanadhartu fi nar fa raaitu akthar ahliha an-nisa. Mtume Mtume asema nikachungulia motoni nikaona wengi wao wakazi wake ni wanawake. Ndio maana alipokuja huku akawaambia ya mashara nisa tasaddaqna fa inna kunna akthar ahli an-nar, enyi wanawake toeni sadaka sana, iwaokoeni na moto, nyinyi muoneni ni watu wengi waingia motoni. Wanawake siku ile walitoa dhahabu zao, mapambo yao, walitoa ili wajinasue na moto. Lakini Mtume asema katika hadithi nyingine au katika upande mwingine, aliporudi Mtume akamwambia Bilali, kama ni Bilali au ni Abu Huraira, tumesoma katika darasa zetu hapo, akamwambia ni kitu gani ambacho umetuzidi? Fa inni sami'tu qara'an alayka fil janna, mimi nimesikia mchakato wa viatu vyako peponi. Nilikuwa bila shaka ni Abu Huraira ya Bilali, naam, nimesikia mchakato wa viatu vyako peponi. Kabla ya kwenda mbali zaidi, katika hadithi mbili hizi zaonyesha kwamba moto upo, sababu aliwaona wengi watu wake kule katika ule moto ni wanawake. Lakini hadithi hii pia ya Bilali kuonyesha kwamba asikie mchakato wa viatu vyake peponi, inaonyesha kwamba pia pepo ipo, lakini ni katika umuru al-akhirah wa min ilmi al-ghaib, katika mambo ya akhira, katika elimu ya ghaib ambayo hakuna anayejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fanu'minu, sisi jukumu letu tunaamini biwujudi aljannati wa wujudi nar, tunaamini uwepo wa pepo na uwepo wa moto. Wa nu'minu bima yakunu yawm al-qiyama, na tunaamini yote ambayo yatakuwepo siku ya kiyama, bijamii ma akhbara Allahu jalla wa ala, yote ambayo Allah katolea habari, wa akhbara anhu rasul sallam, na ile ambayo katolea habari mtume wake rehma na amani ziwe juu yake. Fama sahha fil khabari nu'minu bihi, yale ambayo yamesihi katika habari tunayaamini. Wa shahidi fil hadithi, ushahidi katika hadithi, bayanu ni kubainisha annahu laysa baina ahli aljannati wa baina an yarau rabbahum illa an yanzi'a subhanahu alhijab, kwamba hakuna kati ya pepo na kati ya kumuona watu wa peponi Mola wao illa an yanzaa subhanahu alhijab, isipokuwa ni Allah kuondoa ile stara. Akiondoa ile stara ambayo inamzuia kuonekana, pale ndipo watamuona. Fahadha fihi, hapa kuna ndani yake ithbatu ru'yati kama sabaka, kuthibitisha kwamba waumini watamuona Mola wao siku ya Kiyama kama ilivyotangulia. Wa anna almu'minina yarawna rabbahum, kwamba waumini wao ndio pekee watamuona Mola wao, ama makafiri ama watu wa motoni, fa innahum an rabbihim lamahjubun, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Hao sivyo hivyo, kwa Mola wao siku hiyo watazuiliwa, hawatamuona abada. Nini katika neema tumesema, katika neema kubwa mno, sababu tunaona hapo nyuma kidogo kwamba waumini wenyewe watashangaa baada ya Mola kuwauliza hal azidukum, je, niwaongezee ziada ya fadhila? Watasema Mola wetu umetuingiza peponi, umetupa fadhila ngapi nyingi chungu mzima, hasa kitu gani ambacho unataka kutuzidishia na kutuongezea? Pale Allah atafunua na kuonesha kwamba ile pazia stara ataiondoa na kisha ataonekana ayana. Wa anna almu'minina yarawna, na hapo pia kuna kuonesha kwamba waumini yarawna rabbahum, watamuona Mola wao. Babu qauli llahi ta'ala, babu qauli llahi ta'ala, mlango wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim, mpaka pale watapokuwa na mfadhaiko katika nyoyo zao. Qalu, watasema madha qala rabbukum, nini amesema Mola wenu? Hapa anaongelea habari ya malaika katika aya hii, katika sura 7 aya nambari 23 inaongelea habari ya malaika watapokuwa wamepata mfadhaiko mkubwa katika nafsi zao na watazimia. Wakati gani? Wakati wa kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, Qur'ani ni kitu kizito sana, tutaona katika darasa hii. Wallahi, kama kuna kitu kizito nipata kukisikia na kukiona ni Qur'an. Malaika wanasikia maneno ya Rahmani wanazimia, wakiamka wakizindukana, Wanaulizana, qalu, wanasema madha qala rabbukum, hivi ni kitu gani, maneno gani aliyesema Mola wenu? Qalu alhaq, Jibril atawaambia amesema haki. Wa huwa al-aliyyul kabir, na yuko juu tena ni mkubwa, ni mkubwa kweli. Qala Sheikh rahimahullah, Sheikh anasema Allah amrehemu, babu qauli llahi ta'ala, mlango wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaqa wa huwa al-aliyyul kabir. Lianna al-Quran al-azim yufassar bil-Quran, kwa sababu Quran tukufu huwa inatafsiriwa na Quran. Yani aya hii ya tafsiri aya hii, hiyo ndio tabia Qur'an, inajitafsiri yenyewe. Ukikosa Qur'ani kwenye Qur'ani yenyewe, kuna kutafsiri Qur'ani kupitia hadithi ya Mtume. Ukikosa kuna kwenye kutafsiri Qur'ani kupitia maneno ya wanawachuoni. Huwezi kuingiza fikira zako kwenye Qur'ani. Kama mimi naona aya hii tuweke hivi, aya hii tutafsiri hivi, la. Qur'ani jitafsiri yenyewe, yajitosheleza. Qur'ani yatafsiriwa na hadithi ya Mtume, Qur'ani yatafsiriwa na wanachuoni ikiwa masahaba Mtume alayhi salatu wasalam. Fa idha lam yujad fi al-Qur'ani tafsir, ikiwa haijapatikana kwenye Qur'ani tafsiri ya aya fulani, fa innahu yufassar bisunna, itatafsiriwa na sunna, yani hadithi ya Mtume athabita an rasuli sallallahu alaihi wasallam, ambaye imethibiti kutoka Mtume. Wa hadhihi al-aya, na aya hii jaa tafsiruha fi sunna, imekuja tafsiri yake katika sunna. Tafsiri aya hii hatta idha fuzia an qulubi, mpaka mwisho wa aya, jaa tafsiruha fi sunna, tafsiri yake imekuja katika sunna. Fa qawluhu ta'ala, basi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha fuzia an qulubihim, mpaka pale watakapata mfadhaiko katika nafsi zao, katika nyoyo zao, yani almalaikatu, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha sami'at kalama rabbi subhanahu wa ta'ala, malaika kama tulivyosema, wanaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yusibuhum faza'un wa khawfun min Allah jalla wa ala, huwapata mfadhaiko na hofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika ni wakubwa, malaika ni viumbe wakubwa kuliko wanadamu kwa hakika. Kupitia hadithi za Mtume ziko mbele, utaona namna Allah alivyoumba malaika, maumbile makubwa mno, tena wanatisha kweli. Lakini wakisikia maneno ya Rahmani wanaingiwa na mfadhaiko, lakini wanapata hofu kubwa kutoka kwa Allah, wanamwogopa Allah kikweli kweli. Lianna kalamahu adhim, sababu maneno yake ni matukufu. Tena tarudu lahu samawatu, mbingu yenyewe inatetemeka, si malaika tu, mbingu. Walau anzala Allahu alqur'ana ala jabalin la asbaha khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Tena ikitokea Allah akaiteremsha Qur'ani juu ya mlima, chukue Qur'ani Allah ichukue iteremshe katika mlima Kilimanjaro au mlima Meru au mlima mwingine katika milima hapa duniani, la asbaha khashi'an, ungeona mlima unaogopa kweli kweli, tena mutasaddian, ukipasua kipande kimoja baada ya kingine. Kwa nini? Min khashyati llah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakalamuhu subhanahu lahu haibatun wa adhamatun wa jalal, maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yana hofu, yanaogopesha, matukufu, tena yana ukubwa wa aina yake, tofauti na maneno mengine. Fa idha takallama Allahu bilwahyi, Allah anapozungumza wahyi fulani, akhadhat as-samawati minhu ra'adatan shadida wa hiya jamad, mbingu inakuwa na mtetemeko mkubwa, na ni kitu kigumu, hakina uhai mbingu. Mbingu haina uhai, lakini inaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anapozungumza jambo fulani la wahai, basi mbingu inakuwa na hofu, mbingu inakuwa na mtetemeko mkubwa kabisa. Fa idha sami'a dhalika almalaikatu sa'iqu au sa'aqu, malaika wakisikia hilo wanazimia, wa asabahum ghashu, na wanapatwa na kuzimia.
Wa kharru lillahi sujada, na wanaporomoka kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ta'dhiman lahu subhanahu, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haibatun min kalami, na kuyaogopa maneno yake. Wa khawfan min ghadabi, na kuogopea hasira yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha kalamu llahi alladhi huwa baina aidina al'an, na haya ndio maneno ya Allah ambayo yapo katika mikono yetu, yapo mbele ya mikono yetu maneno haya. Wala nuharrik minhu ma'ahu sakinan idha sami'nahu au qara'nahu wa dhalika liqaswati qulubina wala hawla wala quwwata illa billah. Haya maneno ambayo malaika wanazimia kwa kuyasikia, mbingu inatetemeka na kuogopa kwa kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maneno haya, lakini huwezi kuona watu wana hofu yote, wala watu hawana oga aina yote. Maneno ambayo mlima ungeteremshiwa Qur'ani ungeogopa na kutetemeka na kupasuka, na ni kitu kigumu, lakini Qur'ani hii imeteremshwa kwetu sisi na iko katika mikono yetu, lakini hakuna hofu yote. Inasoma Qur'ani ni kama maneno ya kawaida, moyo haishtuki kabisa kabisa. Qur'ani inasema kuitafsiri, sasa tumesema Qur'ani inaitafsiri yenyewe. Kuna aya nyingine inasema hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Aya mwisho katika suratu Al-Ahzab, Allah anasema hivi, inna aradna al-amanata, sisi tulipeleka amana ya Qur'an ala samawati wal ardi, kwenye mbingu, mbingu ichukue amana ya Qur'ani, ardhi ichukue amana ya Qur'ani, lakini fa abaina an yahmilnaha, sio mbingu sio ardhi ilikataa kubeba amana ya Qur'ani, sio imekataa kwa kukhalifu, sio imekataa kwa kukataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, imekataa kwa uzito uliomo ndani ya Qur'ani, kwa ukubwa uliomo ndani ya Qur'ani, yote ikakataa, sio mbingu wala sio ardhi. Lakini amana ya Qur'ani, wa hamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba tena kwa mikono miwili na hakuitekeleza kinachotakikana. Innahu kana dhaluman jahula, mwanadamu kama ndo hivyo basi ni dhalimu tena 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 ni mjinga. Mbingu imeogopa na ukubwa wake na ugumu wake, ardhi imeogopa na ukubwa wake na ugumu wake. Wewe unaibeba amana hiyo ambayo vikubwa hivi vimeweza kukataa na kuogopa, halafu usitekeleze, wewe ni dhalimu tena ni mjinga. Qur'an inasema innahu kana dhaluman jahulan. Ikifikia mahali watu hata hawashtuki kwa maneno ya Qur'ani, wadhalika, na hilo Sheikh anasema na hilo liqaswati qulubina, ni ule ugumu wa nyoyo zetu. Qur'ani inasoma inadunda, milima ingeipasuka, waonaje? Ni nyoyo zetu zimekuwa ngumu kiasi gani? Mtu anasikia aya Qur'ani inatoa maelekezo, hafati, hatekelezi. Nyoyo zimekuwa ngumu kiasi gani? Wala haula wala quwwata illa billah. Sheikh anasema falau kanat alqulubu hayatan la asabaha alkhawf walijlal watta'dhim likalami Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kwamba nyoyo zetu zimekuwa ziko hai, wallahi zimekufa, zimekufa kabisa. Nyoyo zetu zimekuwa ziko hai, zingepatwa na hofu na kumtukuza na utukufu wa kumtukuza Allah subhanahu, ingepatikana kama nyoyo zetu zingekuwa ziko hai. Haziko hai, zimekufa. Ndio maana huona maneno Qur'ani yasomwa, lakini hakuna athari yoyote, nyoyo wala haziogopi wala hazina hofu yoyote. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, lau kwamba tungeteremsha Qur'ani juu ya mlima, ungeona mlima unaogopa, tena mutasaddian, ungeona mlima unapasuka, tena min khashyati Allah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi mlima, alafu Qur'ani mwanadamu anayo, hana hofu yoyote, hivyo unaje hivi? Faljabalu alyan min qulubi bani adam, kama ndio hivi basi mlima ni mlaini kuliko hata nyoyo za wanadamu.
Faljibalu au faljabalu alyanu min qulubi bani Adam, milima ni milaini kuliko hata nyoyo za wanadamu, kwa sababu milima inaogopa na kupasuka na kuwa na hofu na Allah kwa kusikia au kwa kuteremshwa Qur'ani. Lakini wanadamu Qur'ani imeteremshwa kwao hawana hofu. Kwa maana hii, kwa mantiki hii, milima ni milaini kuliko nyoyo za wanadamu. Wa hadha min alajaib, ni katika mambo ya ajabu kabisa, ajabu kabisa. Lakini sasa ma sababu alladhi ja'ala alquluba hakadha, kitu gani ambacho kimefanya nyoyo zikawa hivi? Nini sasa zaidi kulikoni? Innaha dhunubu wal maasi wal ghaflatu an dhikrillah. Tusichukuliwe pesa ndugu zangu, ikifikia hatua hii nyoyo zimekuwa ngumu, bora hata milima, bora hata majabali. Tusichukuliwe pesa, jambo hili ni zito. Kinachofanya nyoyo zikawa hivyo, innaha dhunub, ni madhambi, wal maasi, na maasia, wal ghafla, na kughaflika, an dhikrillah, kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wa aklu alharam walishtighal bilqili walqal wadhahki walmuzah. Akaongeza akasema na kula vitu vya haramu, kushughulika na mambo na porojo tu. Mtu siku nzima hii ni porojo, jamaa iliongea hamna, na watu kucheka, ni mtu kucheka tu kucheka, hakumbuki hata kuna kifo, hakumbuki hata kuna akhera, kuna moto, kuna matisho ya siku ya kiyama, hakumbuki, ni kucheka tu. Mtume anasema lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathiran, mngejua ninayejua mimi mtume, la dhahiktum qalilan, umati wangu nyinyi mngecheka kidogo sana, lakini mngelia sana, lakini hamjui. Mtume anasema hivi. Sasa watu ni watu wa kucheka tu, mzaha mwingi tu, sawa mzaha, lakini basi kwa kiasi chake. Yaani kila kitu mzaha tu bwana. Hafikiri kuna maisha ya kule barzakh, ya kule kaburini, kuna barzakh. Mtu hakumbuki hilo, hata afikiri ni mzaha tu, kucheka tu, kustarehe tu. Kullu hadhihi al-umur, mambo haya yote, min sha'niha, jambo lake, an tuqasiya al-qulub, kufanya moyo kama gumu, na ndio jinsi kinachotokea sasa. Haya ndio matokeo yake, an tuqasiya alqulub, kufanya zikawa ngumu. Hata Qur'ani haizingatiwi tena, Qur'ani haipenyi, nyoyo zishakuwa ngumu kwa sababu ya vitu kama hivi. Fa idha sami'at hadhihi alqulub kalam Allah, hizi nyoyo ambazo zimeshafikia hatua hii zinaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha la tataatharu, haziwezi kupata athari yoyote, wala haula wala quwwata illa billah. Ma anna samawati ala idhamiha tar'udu min kalamillah, pamoja ya kwamba mbingu na ukubwa wake zinakuwa na hofu, zinatetemeka kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu tas'aq wa takhiru sajidatan lillah jalla sha'nuhu inda samai kalami, na malaika pia wanazimia, wanaporomoka kusujudu kwa ajili ya kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu kwa nini akawa mgumu kiasi hicho? Thumma inna almalaikata yatasaluna idha dhahaba anhum alfaza, huu mfadhaiko unawafikisha malaika katika hali kama hiyo. Ule mfadhaiko unapoondoka baada ya kusikia maneno ya Allah wakazimia wakafadhaika kiasi hicho, kama tulivyoeleza katika aya, mfadhaiko unapoondoka wanaulizana, madha qala rabbukum, hivi nini amesema Mola wenu? Ile maneno yamefanya wakazimia kabisa. Sasa Mola wenu kasema nini? Wanaulizana namna hiyo. Yasaluna Jibrila alayhi salam amin alwahi, haya maneno wakimuuliza Jibril alayhi salam, muaminiwa wa wahai. Fayaqulu Jibril, Jibril anawaambia wale malaika, qala alhaqa, Mola wenu kasema maneno ya haki. Fa idha sami'u dhalika, wakisikia hivyo, qalu alhaq, wanasema ya haki, wa huwa al-aliyyu al-kabir, naye ni juu tena mkubwa. Fahadha fihi bayanu adhamati kalami Allah jalla wa ala, hapa tunaona kwamba ukubwa na utukufu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanafikisha malaika katika daraja kama hilo au katika nafasi kama hiyo. Sisi tuko wapi ndugu zangu na maneno ya Rahman? Tuko wapi? Yaani hatujali kama vile hakuna kilichotokea. Aya zinasomwa watu wako kawaida kabisa, hata hawashtuki. Kuna watu walisikia Qur'ani wakafa kabisa, wakazimia siku tatu. Fa idha nuqira fi an-naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir ala al-kafirin ghair. Mmoja anasikia aya hii ikisoma katika sura Mudaththir, fa idha nuqira fi an-naqur, Ikipulizwa ile paragumu ile siku ya kiyama watu wafufuliwe. Fadhalika yawma idhin yawmun asir, siku ni siku ngumu mno. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri sio siku nyepesi. Anazimia siku tatu, hana fahamu, haelewi kabisa. Walijua maana ya Qur'an na ule uzito wake. Sisi tuko wapi? Maneno ya kawaida hayana athari yote kwetu sisi. Nyoyo zimekuwa ngumu kiasi hicho. Leo hebu tuje kwenye hadithi hii, pengine itakuwa ndo hadithi yetu ya mwisho. Itakuwa ndo hadithi yetu ya mwisho, na hapa tutaeleza mambo ambayo yanaendana hasa na jamii yetu. Yaani kana kwamba Mtume amelenga jamii. Nikitizama, nikipita huku barabarani kwenye jamii yetu tunapoishi, nikitizama ni kama vile Mtume anatuambia sasa hivi katika jamii yetu sasa hivi. Bayanu iftirai al-kahana wa kadhabihim, kubainisha uzushi wa wapiga ramli na uongo wao. Kama kuna zama ambayo wapiga ramli wamekithiri ni zama hizi. Mambo kidogo yamekaa vibaya, mtu anakimbia kwenda kupiga ramli, aangalie kuna nini kulikoni. Bila shaka hapa kuna mkono wa mtu hapa. Haiwezekani siku zote mimi ninafanikiwa, leo niweze kukosa. Kuna mtu ameniharibia, kuna mkono wa mtu hapa. Aende kupiga ramli kwenda kutizama. Namna hiyo. Sasa leo tuangalie hadithi, tutaangalia tu hadithi, lakini hiyo upande wa sherehe nafikiri muda hautatosha, lakini tuangalie hadithi yenyewe kama yenyewe matini yake pasina sherehe. An Ibn Abbas. Sikilizeni vizuri ndugu zangu. Sikilizeni vizuri. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala. Hadithi toka Ibn Abbas radhi za Allah zimwendee amesema, hadathani rajul. Siku moja alinihadithia mtu an ashabi nabii sallam, katika masahaba wa mtume rehma na amani ziwe juu yake, min al-ansar, tena huyu mtu katika maansar, annahum, kwamba wao, bainama hum julusun lailatan, siku moja walikuwa wamekaa usiku, maa rasul sallam, pamoja na mtume rehma na amani ziwe juu yake, idh rumiya binajmin fastanar, ikatupwa kimondo ikatoa mwanga. Unajua kuna wakati unaona kuna nyota inapita inatoa mwanga pap, hiyo inaitwa ni kimondo, na kazi yake tuje kuona hapa mbele. Ina kazi maalum. So bure kuna kitu kimefanyika, kuna jambo limetokea, kuna watu wamepigwa huko mbinguni, kuna viumbe vimetandikwa na vimondo huko. Siku hii ikatokea hivyo, mtume akaa na masahaba zake usiku, kimondo kikapita pop, mwanga kwa umetoka juu. Faqala, mtume akasema kuuliza masahaba, ma kuntum taquluna idha rumiya bimithli hadha, hivi nyie masahaba zangu nyie ilikuwa mnasemaje zama za kijahilia ikitokea kama hivi, nyota kimondo kimepita kimetoa mwanga kama hivi, nyie ilikuwa mnasemaje? Ilikuwa mna itikadi vipi? Aliuliza masahaba zake mtume alayhi salatu wasalam. Qalu, wakasema masahaba, na huenda kuna watu pia wana itikadi kama hii zama hizi, na mambo ilikuwa zama za kijahilia bwana. Ujahili unataka kurudi tena. Qalu, wakasema sahaba, kunna, na tulikuwa tunasema ulida lailata adhim, usiku huu atazaliwa mtu mtukufu. Kupitia nyota imepita ikatoa mwanga, kuna mtukufu atazaliwa katika usiku huu. Au mata adhim, au usiku huu atakufa mtu mtukufu katika usiku huu. Faqala, mtume akasema kuwajibu masahaba, innaha lam turma limauti ahadin wala lihayati, hii nyota, hichi kimondo hakijatupwa kwa sababu ya kifo cha yoyote wala kuzaliwa kwa yoyote. Sio kazi hiyo kabisa kabisa. Walakin rabbuna azza wa jal idha qada amran sabbahati hamalatul arsh hatta yusabbiha ahlu samaa alladhina yalunahu. Lakini Mola wetu mtukufu idha qada amran, anapohukumu jambo, sabbahat hamalatul arsh, humsabbih na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala wale wanabeba arshi. Sasa hivi wanabeba arshi ya Rahmani wako wanne. Siku ya kiyama wataongeza wengine watakuwa nane, kama ilivyosema Qur'an, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya. Siku ya kiyama watakuwa kwa nane, kwa sasa hivi tunazungumza wako wanne.
Maelezo yatakuja. Sasa hao hamalatul arsh, sabbahat hamalatul arsh hatta yusabbiha ahlu samaa alladhina yalunahum, wakitoa tasbih kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kumsabihi Allah, basi wale ambao walikuwa nyuma yao katika malaika pia watamsabihi katika watu wa mbinguni kule. Fayaqulu alladhina yalunahum hamalat al-arsh, watasema hatta yablugha tasbihu ahla as-samaa ad-dunya, ile tasbih kusema subhanallah ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala itafika katika watu kwa watu wa mbinguni, ile katika ile mbingu ya dunia. Mbingu zimetofautiana, kuna hii hapa, kuna ile nyingine, hii hapa dunia itawafikia ile tasbihi ya hao malaika. Fayaqulu alladhina yaluna hamalat al-arsh, wale ambao wanafuata wale waliobeba arshi ya Rahman watasema madha qala rabbukum, hivi Mola wenu amesemaje? Fayukhbirunahum madha qala, watawaeleza nini kasema Mola wetu. Madha qala, fayastakhbiru ahlu samawati ba'dhuhum ba'dhan, wataanza kupenda habari watu wa mbinguni kule, wao wanaeleza hawa, wanaeleza hawa, wanapenda habari ile nini kasema Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yablugha al-khabaru ahla as-samai ad-dunya, mpaka ile habari ambayo Allah kasema itawafikia watu wa mbingu ya duniani. Fatakhtafu al-jinnu sam'a, fatakhtafu al-jinnu sam'a fayulaqawnahu ila awliyaihim, ndipo majini watatega masikio, watasikia yale maneno ambayo Allah kayasema wakati malaika wakipenda habari, Allah kasema kadha, kasema kadha, wanapenda habari, majini watasikia, kwa sababu walikuwa wanapanda panda juu juu mpaka mbinguni kule, alafu wanaiba maneno. Itakuja hadithi kumbele na maelezo yake. Wakisikia yale maneno huyo wanawadanganya watu huku duniani, wanawaletea wale makuhani wao. Wakisema kweli moja, 99 ni ya uongo. Ndio maana tunasema hivi, majini asili yao kubwa ni kusema uongo. Uongo ni mkubwa kuliko ukweli wao. Sasa majini baada ya kuiba neno moja, wakisikia kutoka kwa malaika wakipenda habari aliyesema Allah subhanahu wa ta'ala, fayulaqawnahu ila awliyaihim, wanapeleka maneno yale kwa mawali wao katika wale makuhani. Fama ja'u bihi ala wajhihi fahuwa alhaq walakinnahum yakrifuna wa yazidun, yale ambayo watakayoleta itakuwa ni ya kweli, lakini wataongeza na kuzidisha, watazidisha na kuongeza maneno. Allah kasema kadha na kadha waliposikia kwa malaika wakipenda habari, lakini watazidisha ya uongo mengi sana. Hadithi rawahu Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i, hadi waliopokea hadithi. Kumbe bwana, wale makuhani maneno wanayosema kuwadanganya watu wanasikia kutoka kwa majini, na kila kuhani ana majini. Ningeeleza hapa namna kuchukua majini, lakini sio mahala pake. Wanachukua majini wanayatumikisha, lakini nikwambie kitu kimoja ndugu zangu, anapomtumikisha, anapomchukua jini aje amtumikie jini, anampa masharti. Tena hayo masharti anavyozidi kuyatekeleza yule kuhani, ndivyo jinsi anavyozidi kumtumikia, ndivyo anavyozidi kumtumikia vizuri. Na masharti mara nyingi ni masharti ya ukafiri. Ndio maana unakuta kila kuhani ni kafiri, hata ikiwa ni shekhe wa mwanakuwa ni shekhe ustadhi, ana kofia na kilemba na kanzu, anatumia majini, huyo ni kuhani na huyo ni kafiri, kwa sababu lazima kuna masharti wanapeana. Kuna mwingine anaambia ili nikutumikie sharti uchukue Qur'ani ukaweke chooni. Hivi kuna ukafiri kuliko ndio uchukue Qur'ani kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya umesahau, kwa makusudi chukua Qur'ani upeleke chooni. Huku ni ukafiri wa aina gani? Ndio sharti, ndio ukafiri huu. Au achukue Qur'ani aiandike kwa damu ya hedhi, ndio sharti hilo. Kuna ukafiri kuliko huu jamaa. Sasa kila kuhani ni kafiri, kwa sababu kwa kule kutumia hawa majini au mashaitani itawapelekea kuwa ni makafiri. Sasa bado tujaweza kuangalia uongo wao ukoje na uzushi wao makuhani ukoje, na siku hizi wako wengi mno.
Pita mabarabarani utakuta kuna mabango, si ndio? Na wameshajua ugonjwa wa watu, wameshajua matatizo ya watu, wanapalenga pale pale. Utasikia kuna pete ya bahati. Inatoka wapi? Wapi inatoka ndugu zangu? Pete ya bahati, mali. Unajua watu huko ndo wanahitaji mali. Mke kumkamata mume asiende huku wala huku. Ndio mambo haya anakwenda kwa mkuhani yule, kwa yule kuhani. Huu ni ushirikina ndugu zanguni, huu haifai, ni haramu. Alaysa Allahu bikafin abda, hivi Allah hamtoshi mja wake kumpata tatizo? Mwelekee Mola wako, mkimbilie Mola wako, huko ndo pa kukimbilia aje, si kwa kuhani wala si kwa mpiga ramli. Lakini watu wanapokimbilia kwanza, hatua kwanza kwa mpiga ramli, hatua kwanza kwa kuhani, akaangalia mambo yake akampigie ramli. Haram, haram, haifai, bali ni shirki. Hadithi ya Mtume asema, man ata kahinan, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin alayhi salatu wassalam. Mwenye kumwendea kuhani akamsadikisha yale aliyosema, au mpiga ramli, umesema kweli baba, alafu sikiza nikwambie bwana, wale watu ni wajanja kweli kweli. Njia zao wanafanya ni hizi, kula mali watu kwa batil. Wakati huo mtu anaenda kwa kuhani au mpiga ramli, yule shetani kashafika kule kwa mpiga ramli, bwana, anakuja mtu fulani ana shida kadha wa kadha, anatoka sehemu fulani na mbaya wake ni fulani. Wewe ukifika tu anakwambia sasa, sikiliza, mimi najua shida yako bwana, wewe ni mtu fulani. Ana huyo akanjuaje? Wewe una shida fulani, ana maana kweli huyu baba mtaalamu kweli kweli. Ha? Shida yako ni kadha na kadha. Au jamaa kajua vipi huyu? Hapo kasha kuvuruga tayari, umeshaamini moja kwa moja, yaani kasha kuvuruga kile kitu. Sasa pale ni mtu anakaa tayari kwa ajili ya kutengenezewa mambo yake, sababu ameshaambiwa habari zake kabla hata hajaelezea mwenyewe. Sasa huu ni ukafiri, kwa sababu umeshamsadikisha, faqad kafar bima unzila. Na hiyo ndio namna ya kutengeneza watu wachukue mali za watu kwa batili. Alafu mimi nashangaa sana, mtu ni msomi ana PhD kabisa, ni msomi, anakwenda kwa mpiga ramli, anakwenda kwa kuhani ambaye nyumba yake hata shilingi hana. Kama yule ana uwezo aanze mwenyewe. Ndio masema mganga ajigangi. Waganga hawajigangi vipi bwana? Kama kweli yeye ana uwezo aanze mwenyewe. Hebu tizama nyumba ya mganga ikoje. Tazama nyumba ya mpiga ramli ikoje. Mtu ana uwezo, mtu msomi, anakwenda kwa kuhani hata hajui. Ni shetani tu ambao umewafanya kuwaghilibu watu. Shetani tu. Na ukimsadikisha huu ni ukafiri. Tena hadithi nyingine yasema kwamba hata ukienda usimsadikishe. Wewe kule kwenda tu unapigwa faini. Lam tuqbal lahu salatun 40 yawman. Swala yake haikubaliki siku 40. Faini nzito hii. Swala yake siku 40 haikubaliki, kaenda tu na hakumsadikisha kuhani. Kwa hivyo ni hatari ndugu zangu, ni hatari. Watu ni waongo, wazushi. Pate adhana kwanza.